Madai haya yanatolewa na meneja wa kiwanda cha pamba cha Malakisi, Willy Opili, alipokuwa akizungumza na wanahabari afisini mwake. Opili alielezea kusikitishwa kwake na jinsi maafisa wa kaunti walivyotoa ahadi zisizotekelezwa kwa wakulima, hasa kuhusu usambazaji wa mbegu bora za pamba.
I'm yet to receive the seeds that were brought here. The officials brought the seed. They showed us in the vehicle 600 kilograms of seed, but they went with it. They say they have no storage. But I have a lot of seed of my own, which I ginned from within here. Those ones, I have enough of storage. But 600 kilograms, I had no storage. That is what is purported by the officers who were sent to bring the seed here.
Meneja huyo sasa anawataka maafisa husika kuingilia kati na kuhakikisha kuwa mbegu za pamba zilizochukuliwa ambazo zilitolewa na serikali ya kitaifa zinarejeshwa ili ziweze kuwafaidi wakulima.
I went even to Sirisia to check what had happened. The previous one, there are many cartons in the office of agriculture in Sirisia for last year. Now, if this one is added in Bungoma, right now stored in Bungoma, I think the ministry is not serious as to whether they are out for revival of cotton planting in Bungoma district. Been sent seeds, I have not received. I have never signed for any seeds that had come from the government to this place.
Opili pia ametoa wito kwa wakulima wanaohitaji mbegu kwa ajili ya msimu huu wa upanzi kufika kiwandani Malakisi ili waweze kupata msaada unaofaa.
It is actually people were willing to take the seed. In fact, the first seed should have been planted. But to date, I may say, from the reserves I had, I have already planted the seed and gapped with what I had ginned from within. And for the farmers who are waiting, I tell them just wait. In case they have a ready shambas, let them come for the seed I have. I have this seed with the first, it can germinate, it has no germination problem.
Kiwanda cha pamba cha Malakisi kimeripoti kuongezeka kwa uzalishaji mwaka huu ambapo kimepokea tani 63 za pamba ikilinganishwa na tani 39 zilizotolewa mwaka jana. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.